Mfungwa aliyetupwa jela miaka 17 iliyopita amewachiliwa na yuko huru baada ya kulishwa kalenda ya maisha gereza la Kamiti kwa madai ya kuwabaka mabinti wake wawili mwaka 2007. Daniel Wanyeki amewachiliwa na mahakama ya Thika baada ya binti yake kupasua mbarika kuwa alitoa ushahidi wa uongo kufuatilia shinikizo la ndugu yake na afisa wa polisi. Laban Shaban sasa na taarifa hii.
Daniel Wanyeki aliyesota gerezani kwa miaka 17 sasa yuko huru baada ya mahakama ya Thika kumwachilia kwa masharti ya kuripoti kwa polisi na chifu kila Jumaa. Hakimu mkuu Stella Tambo alimwachilia Wanyeki kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu na mdhamini wa kiasi sawa.
Having served 17 out of the 20 years again of conviction is a long period, and hence his reintegration, conduct and dealings with the community members as submitted is really a matter of interest to everybody, not just the state.
Mateso ya Wanyeki yalianza mwaka 2007 aliposhtakiwa kwa kosa la kuwabaka mabinti wake wawili wachanga. Alianza na hukumu ya kifungo cha miaka 20 gerezani ambacho baadaye kilifanywa cha maisha baada ya kukata rufaa.
The accused person should observe peace and avoid conduct that amounts or bespeaks of revenge.
Mwaka wa 2020 kesi hiyo ilichukua mkondo mpya wakati binti yake mdogo ambaye sasa ana umri wa miaka 24 alikiri kuwa ushahidi wake ulikuwa wa uongo. Alifichua kuwa ndugu na afisa wa polisi walimshinikiza kutoa ushahidi wa uongo dhidi ya baba yake kufuatia mzozo wa kifamilia kuhusu urithi wa mali ya thamani ya shilingi milioni 50 ya marehemu baba yao. Wiki mbili zilizopita, Mahakama Kuu ya Kiambu ilifutilia mbali hukumu ya Wanyeki na kuamuru kesi hiyo isikizwe upya.
Nimepata nafasi ya kuona babangu kwa miaka mingi sana nikiwa mdogo, aliniacha nikiwa mdogo sana. Saa hata tungepatana na yeye nje singejua ni babangu.
Wanyeki alishukuru mahakama kwa uamuzi huo na kuahidi kuzingatia amani na kufuata masharti ya mahakama. Kesi hiyo itatajwa tena mwaka ujao ODPP itakapowasilisha msimamo wake kuhusu kesi hii. Laban Shaban, NTV.
Ni taarifa ya kutamausha hiyo. Itachukua muda mzee huyo kwa samehea sababu ya miaka 17 jela, sababu ya makosa ambayo inasemekana hakufanya.